It may be a short time like me now.
Unapotimiza kusudi lako kama mwalimu, inaweza kuwa wakati mfupi kama mimi.
Are you building the lives of these children?
Je, unayajenga maisha ya hao watoto au unayaharibu?
Or you are destroying them? Unaweza kuwa busy sana ukifunza 1 plus 1
You might be busy teaching 1 plus 1 na wanafaulu.
and they are passing. So you are doing your work.
Kwa hiyo unafanya kazi yako,
But on top of doing your work and doing it very well because you want good grades,
lakini juu ya kufanya kazi yako na kuifanya vizuri kwa sababu unataka wewe uko busy sana kuwaita wewe you are stupid.
uko busy kuwaita wewe ni mjinga sana. In class 5,
Katika darasa la 5
we were reading a passage.
tulikuwa tunasoma habari.
And as we were reading it, it was my time.
Tulivyokuwa tunaisoma ilikuwa ni wakati wangu.
And there was the word machinery.
Na kuwa kuna neno machinery.
I'm not sure whether I've pronounced it well.
Siko sahihi kama nimeitaja vizuri.
So I didn't know L and R.
Sikujua kutofautisha kati ya L na R.
So me, I said machinery. I don't even know how to pronounce it then.
Kwa hiyo mimi nilisema machinery.
And the teacher told me, "What is that you are saying?"
Na mwalimu akaniambia.
Nini, nini, he rebuked me in a bad way.
Kwa hiyo akaniambia maneno mabaya.
"Can you repeat it again?"
Unaweza kurudia tena?
She never told me the right thing.
Hakuwahi kuniambia kitu sahihi.
And that is where my self-esteem was crushed.